Andrea ni mwanaume mtanashati sana na mfanyabiashara mkubwa mwenye ushawishi. Japokuwa alikuwa na umri wa miaka 42, hakuwa na mke wala mtoto. Watu wengi walishangaa kwa nini mwanaume mwenye sura ya kuvutia, mali na hadhi kubwa kama yeye bado alikuwa peke yake, lakini Andrea hakuwahi kujali maswali ya watu. Alikuwa na kila kitu alichohitaji: pesa, mamlaka na wanawake waliomtaka. Katika ofisi yake kulikuwa na wafanyakazi wengi, lakini kati yao wote alihisi mvuto wa kipekee kwa mwanamke mmoja mrembo sana, Lea. Lea alikuwa mke wa mtu, ndoa yake ilikuwa changa, miaka 2 tu, lakini ndani ya kiaka hiyo miwili tayari Lea alikuwa na zaidi ya miaka 2 kwenye uhusiano wa siri na Andrea. Lea na Andrea walianza mahusiano yao kabla hata Lea hajafunga ndoa. Ilikuwa ni mapenzi ya siri yaliyokuwa yamejaa msisimko na tamaa, na hata baada ya Lea kuolewa, bado hakuwahi kufikiria kumwacha Andrea. Walikuwa na uhusiano wa kina, uhusiano ambao Lea hakuweza kuukata hata alipovishwa pete ya ndoa na Brian. Kwa mumewe Brian, Lea alionekana kuwa mke mwema, mwenye upendo na uaminifu. Alikuwa akimpa kila aina ya mapenzi na kumfanya aamini kuwa yeye ndiye dunia yake yote. Lakini nyuma ya pazia, Lea alikuwa na maisha mengine, maisha ambayo Andrea alikuwa sehemu yake kubwa. Alipokuwa na Andrea, alihisi dunia yake ikitimia. Mwanaume huyu tajiri na mwenye ushawishi alimfanya ahisi kama malkia. Alimpa kila kitu: anasa, starehe na mapenzi ya moto yasiyo na mipaka. Jua lilikuwa limezama na mji ulianza kuwaka taa zake za usiku. Lea alikuwa nyumbani akitayarisha chakula cha jioni kwa ajili ya mume wake, Brian. Alivaa tabasamu tamu alipomsikia akifungua mlango. "Karibu nyumbani mpenzi," Lea alisema kwa sauti ya upole, akimpokea kwa busu jepesi shavuni. Brian alitabasamu, akamvuta mkewe kwa kumbatio la muda mfupi. "Nimekumiss sana leo," alisema kwa sauti yenye uchovu. Lea alihisi moyo wake ukipiga haraka. Kila alipokuwa na Brian, alijaribu kuwa mke bora, lakini dhambi aliyokuwa nayo moyoni ilimfanya ahisi hatia isiyoelezeka. Waliketi mezani kula chakula cha jioni, wakizungumza kuhusu siku yao. Brian alimweleza jinsi ofisini kulivyokuwa na mikutano mingi, naye Lea alidanganya kwa tabasamu, akisema siku yake nayo ilikuwa yenye pilika nyingi. Lakini ukweli ni kwamba mchana huo alikuwa na Andrea. Andrea alikuwa akimpenda Lea kwa namna yake, kwa tamaa na anasa. Alimpa vitu vya thamani, pesa na maisha ya kifahari aliyokuwa akiyafurahia kwa siri. Muda aliokuwa naye ulikuwa wa burudani na mahaba motomoto. Mchana huo, Lea alikuwa ameondoka kazini kwa kisingizio cha kazi ya nje ya ofisi, lakini badala yake, alielekea kwenye hoteli ya kifahari katikati ya jiji ambako Andrea alikuwa akimsubiri. "Najua umeolewa, Lea, lakini siwezi kukuacha sababu nakupenda sana," Andrea alisema huku akimvuta karibu zaidi. Lea alifunga macho, akihisi mguso wake kwa hisia kali. Andrea, najua hili ni kosa, lakini siwezi kukataa kila unaponitaka sababu sijawahi kuyachoka mapenzi unayonipatia, alisema kwa sauti ya chini yenye kusisimua. Andrea alitabasamu. Kwa hiyo acha kufikiria sana. Unajua nakupa mapenzi matamu na Brian hajui chochote na hatokuja kujua. Lakini Lea alihisi hofu fulani. Brian alikuwa mtu mpole lakini si mjinga. Na siku hizi alikuwa amekuwa akimuuliza Lea maswali mengi kuhusu kazi yake na kwa nini alikuwa akichelewa mara kwa mara. Siku moja, Brian aliamua kuchunguza zaidi. Alianza kuchunguza simu ya Lea usiku mmoja alipokuwa amelala. Kwa bahati mbaya, Lea alisahau kufuta baadhi ya jumbe alizokuwa akituma kwa Andrea. Nimekumiss sana na kutamani. Najua tunacheza na moto, lakini siwezi kukuacha, Andrea. Moyo wa Brian ulipiga kwa kasi. Alishusha pumzi ndefu, akajizuia kupasuka kwa hasira. Aliamua kutulia. Hakutaka kufanya maamuzi ya haraka. Badala yake, aliamua kufuatilia zaidi.
Siku iliyofuata alijifanya kama hana wasiwasi wowote. Alimpa Lea busu, akamtakia siku njema kazini, lakini moyoni mwake tayari alikuwa amepanga kitu. Siku zilipita, lakini Brian alikuwa mtu mpya mwenye utulivu wa kutisha. Lea hakugundua kuwa mume wake alikuwa ameshaanza kumfuatilia kwa karibu. Alianza kuangalia mienendo yake wakati wa kutoka kazini, simu anazopokea usiku, na hata nyakati ambazo alijifanya kuwa kazini ilhali alikuwa mahali pengine. Brian alijua kila kitu, lakini bado hakusema neno. Siku moja, Brian aliamua kuchukua hatua kubwa. Alimfuata Lea kwa siri kutoka kazini. Aliendesha gari lake kwa umbali wa kutosha, akihakikisha kuwa Lea hagundui chochote. Lea alisimama kwenye hoteli moja ya kifahari katikati ya jiji. Brian alihisi mapigo ya moyo wake yakiongezeka. Hakutaka kuamini kile macho yake yaliona, lakini ukweli ulikuwa wazi, mke wake alikwenda kukutana na mwanaume. Dakika chache baadaye, Andrea alitokea, akamshika Lea kiuno na kumwongoza ndani ya hoteli. Brian alibaki kwenye gari lake, akishika usukani kwa nguvu. Hasira ilimjaa, lakini badala ya kuingia ndani na kufanya fujo, aliamua kufanya kitu kingine, kuchukua ushahidi. Alitoa simu yake na kuanza kupiga picha. Baada ya dakika kadhaa, aliondoka eneo hilo kimya kimya. Hakuhitaji kujua zaidi. Tayari alishajua ukweli. Lea alirudi nyumbani usiku ule akijifanya kila kitu ni kawaida. Alimkuta Brian akiwa sebuleni akitazama televisheni kwa utulivu. "Habari mpenzi," Lea alisema kwa tabasamu bandia. Brian aligeuza macho yake taratibu na kumwangalia. Habari, alijibu kwa sauti ya kawaida lakini yenye baridi. Lea alihisi kuna kitu hakipo sawa. Kwa muda mrefu, Brian hakuwa amemuuliza tena kuhusu kuchelewa kwake kazini. Kulikuwa na ukimya wa ajabu kati yao. Mbona unaniangalia hivyo? Lea aliuliza kwa hofu. Brian alitabasamu kidogo. Hakuna. Nimekuwa nikifikiria mambo mengi tu. Lea alishtuka kidogo. Maneno hayo yalikuwa na maana nyingi. Lakini kabla hajajibu, simu yake ilitoa mlio wa ujumbe. Aliichukua haraka na kuitazama. Ilikuwa kutoka kwa Andrea. Nimefurahia muda wetu leo. Natamani ungalikaa muda mrefu zaidi ili tuzidi kufurahia. Alikutana na macho ya Brian yakiwa yanamtazama. Brian alikuwa anamtazama moja kwa moja kana kwamba alikuwa akisoma moyo wake. Lea alihisi damu ikimwagika mwilini mwake.